Uhali gani mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam imeshauriwa kuwaongeza wafanyabiashara wa mitumba katika soko la mitumba la Big Brother kwa kuwachukua wale waliopo pembezoni mwa barabara katika soko la Manzese. Wakiongea na Kurasa leo, viongozi wa soko la mitumba la Big Brother wamesema katika soko lao kuna nafasi kubwa ambayo ingeweza kuwaongezea wafanyabiashara wengine wanaofanya biashara zao katika maeneo yasiyo rasmi ili kuiongezea mapato halmashauri katika ukusanyaji wa kodi.
Cha kufanya kwanza, wako katika eneo hatarishi, wamepanga mpaka barabarani, hata gari likikosea linaweza likawagonga watu wakapata ajali wakafariki, wengine wakawa walemavu wa maisha. Kwa ninachoshauri serikali, kwa kuwa soko la Big Brother la mitumba limetambulika kiserikali na hivi sasa tunakusanya ushuru, serikali inapata ushuru wake, basi ni vizuri wakawaondoa wale wa Manzese na kuwaleta katika soko la mitumba la Urafiki hapa Big Brother, sababu maeneo bado yako wazi.
Na pale walipo sio sehemu rasmi. Sisi wenyewe unapotuona hapa tulikuwa pale, tuliondolewa na Mheshimiwa Londa tukaletwa hapa kwa sababu rasmi na lifunguliwa na jiwe liko pale linajulikana mpaka serikalini, lakini kuna wachache wana maslahi pale.
Tuendelee na Kurasa. Mkurugenzi wa huduma za kinga kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dkt. Margaret Mhando amewataka wananchi kujitokeza na kushiriki maonesho ya picha yanayolenga kuonyesha mafanikio yaliyopatikana kupitia mpango wa kuboresha afya hasa ya wanawake wajawazito, watoto wachanga na vijana. Akizungumza jijini Dar es Salaam mara baada ya kuzindua maonyesho hayo yaliyoandaliwa na ubalozi wa Ujerumani nchini Tanzania, Dkt. Mhando amesema kupitia maonyesho hayo Watanzania wataweza kuona mifano ya utekelezaji wa mpango wa afya katika maeneo mbalimbali ya nchi.
Ujerumani tunao ushirika nao wa siku nyingi kupitia sehemu ya kifedha KfW ambayo ni benki, lakini pia kupitia sehemu ya utekelezaji wa huduma za afya ambayo ni GIZ. Hawa wamekuwa wakifanya kazi katika mikoa minne: mkoa wa Tanga, mkoa wa Mbeya, Lindi na Mtwara. Na katika shughuli zao ambazo wanafanya za kipindi hiki cha mwisho ambacho ni cha tangu 2013 mpaka 16, wamefanya vitu vingi na mafanikio mengi yamepatikana. Katika yale mafanikio wameona kwamba ni vyema wayaonyeshe katika picha ambazo zinaonyesha kitu gani kimefanyika.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Serikali ya Tanzania imewataka Watanzania kushiriki kwa kujifunza namna ya utengenezaji wa bidhaa zenye ubora wa viwango kupitia maonyesho ya bidhaa mbalimbali kutoka nchini Misri yanayofanyika jijini Dar es Salaam. Katibu Mkuu wa Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji Profesa Adolf Mkenda amesema hayo leo wakati wa uzinduzi wa maonyesho hayo ya bidhaa kutoka nchini Misri ambayo pamoja na mambo mengine yana lengo la kuvutia uwekezaji hapa nchini.
Kwa hiyo wito wangu kwa wenzangu wa Tanzania, hasa wawekezaji na wafanyabiashara, njoni muangalie humu, zungumzeni na wafanyabiashara na wawekezaji kutoka Misri, alafu tuangalie tunaweza tukashirikiana kwenye nini, ama kwa kuuza bidhaa zetu Misri au kwa kuwa maajenti wa kuuza bidhaa zao hapa, lakini kubwa kuliko yote kwa kujaribu kuwashawishi waje, tukae pamoja, tuwe na mwekezaji Mtanzania na kutoka Misri kuanzisha viwanda humu ndani ya nchi yetu.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa EATV.